Na mtazamaji wa Ayoma TV, hii ni moja kwa moja kutokea Tripoli nchini Libya, na hapa ni ndani ya hoteli ya Corinthia, sehemu ambayo wamefikia wekundu wa Msimbazi Simba, mnyama mkali wa mwituni Simba sishindika. Yuko hapa nchini Libya kuiwakilisha Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenye michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Usiku wa hivi leo majira ya saa 2 kwa saa za Afrika Mashariki na saa 1 kwa saa za hapa Tripoli Libya, atakuwa vitani dhidi ya mwenyeji wake Al Ahli Tripoli. Maandalizi yako namna gani mpaka wakati huu, masaa machache yamesalia? Naitwa Alhaji Zuberi Mputa, naungana na ABBAS ALLY, yeye ni mratibu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Atuambie tangu amefika kabla ya kikosi wa Libya na hali zao kuelekea kwenye mchezo huu wako kwenye mazingira ya namna gani, na pengine maandalizi ya mwisho kuelekea kwenye mchezo huo yamefikia kwa asilimia ngapi? Karibu tuungane na ABBAS ALLY Vasco da Gama. Vipi kaka?
Alhamdulillah.
Mambo mazuri.
Mungu ni mwema kama unavyoona.
Pole na hongera.
Asante sana, nashukuru.
Ipi ya zaidi nzuri hapo? Hongera au pole?
Hongera.
Hongera nzuri. Tuambie namna ambavyo tangu mwasili kabla kikosi wa Libya walivyojiandaa na mchezo huu, lakini ninyi ambavyo mmejiandaa kuwakabili.
Kimsingi kama unavyoona kwamba tumefika, timu imefika salama na tumeweza kufanya session tatu za mazoezi. Kwa hiyo kimsingi masuala ya kufika na kuwepo hapa hilo limekamilika na kwa kiasi kikubwa tuko tayari kwa mchezo. Sababu kama unavyofahamu sisi Simba ni timu kubwa. Haijalishi tunakwenda kucheza katika mazingira gani, haijalishi tunakwenda kucheza katika hali gani, tunatakiwa twende tuwe tayari. Yale malalamiko sio hivi hivi, haya hana nafasi kwenye Simba. Sisi ni 5 star teams, kwa hiyo tunataka tuende katika hali hiyo. Kwa hiyo kimsingi tuko tayari kwa ajili ya kupambana na wenzetu. Tunakwenda kupambana na timu ambayo ni ngumu kwa sababu watu wanazungumzia usajili, lakini hata kama hawajasajili ina maana hiyo timu nzuri mpaka ilipoweza kupata nafasi ya kushiriki kwenye Confederation. Kwa hiyo ni timu nzuri kabla ya kusajili na imekuwa nzuri zaidi baada ya kusajili. Lakini hiyo sisi kwetu halitupi tabu, tunawaheshimu na tunafahamu kwamba wana ubora huo, lakini mwisho wa siku hatuna option zaidi ya kwenda kupambana nao. Na tunakwenda kupambana nao kwa maana tupate matokeo ili tuweze kufuzu kwenye nafasi hii kwenda kwenye nafasi nyingine. Kwa sababu kabla msimu unaanza tulijiwekea malengo. Malengo ni kufika nusu finali, ikiwezekana finali. Kwa hiyo malengo hayo hatukuweka hivi hivi kusema kwamba tunakwenda tu basi tutakutana na Mbuga FC, tutakutana na Sentano Chinjike FC. Hapana, tulijua kwamba tunakwenda kucheza na timu wenzetu, nao watakuwa wamejiandaa na watakuwa na ubora tena inawezekana kuliko sisi, watakuwa na uwezo wa kifedha labda wengine kuliko sisi. Lakini malengo yetu kila msimu ni kwamba tunataka kufika sehemu fulani bila kulinganisha wala kuangalia tunakwenda kupambana na mtu mwenye uwezo kiasi gani, mwenye ubora kiasi gani. Kwa hiyo hatuwadharau, tumewachukulia, tunawapa heshima yao, tunaamini timu yenye uwezo, timu iliyojiandaa, iliyosajili vizuri, lakini hata sisi tumesajili. Kwa hilo sisi halitupi shaka, tunakuja kupigania malengo yetu ambayo tumeweka toka msimu unaanza, kuhakikisha kwamba tunapita nafasi hii, tunakwenda nafasi inayofuata, nafasi inayofuata, tunapita, tunakwenda nafasi inayofuata mpaka mwisho wa mashindano, kwa sababu malengo yetu ni kwamba kuchukua kila kikombe tunachoshiriki.
Sasa pengine ushirikiano wa wenyeji wenu tangu nyinyi mmewasili hapa, kwa sababu nyumbani wanaweza kama Libya ni miongoni mwa nchi za Kiarabu na wanajua shida za nchi za Kiarabu unapokuja swala la upinzani kama huu. Ushirikiano wao Tripoli uko namna gani?
Hizo shida zinakuja kutokana na jinsi ya nyinyi mnavyokwenda. Kama mnakwenda kwa ajili ya shida, mtapata shida, lakini kama mnakwenda mmejiandaa kupata la, mtakwenda kupata la. Kimsingi unajua sheria na taratibu ziko vile vile. CAF wameweka guides ya vitu ambavyo wenyeji wanatakiwa kuguide kwenye 1 2 3 4. Kwa hiyo hivyo vitu ukiwa wewe unavifahamu na havikupi shida, kwa sababu wao wanakwenda kucheza mule. Kwa hiyo wametoa ushirikiano mzuri tu na mkubwa kwenye ile guideline ya FIFA ya CAF kwamba hivi vitu wanatakiwa kuguide. Wametoa ushirikiano mkubwa, lakini kwenye maandalizi ya mchezo kuna zaidi ya hivyo. Kuna zaidi ya hivyo. Kwa hiyo usitegemee kwamba wale tu watakupa kwenye hivyo guideline ya CAF itakufanya wewe comfortable. Kwa hiyo kuna zaidi ya hivyo. Kwa hiyo sisi tunashukuru kwamba wametupa ushirikiano wa kutosha kutokana na guideline, lakini sisi tumekwenda extra mile kuhakikisha kwamba tunakuwa tayari, wachezaji wetu wanakuwa comfortable kwa ajili ya kuweza kupata matokeo katika mchezo huu.
Wajuzi wana Simba sasa, hali ya wachezaji wao masaa machache akiwa wamesalia kuelekea kwenye mchezo huo, pengine kwa siku ya leo
Ni swala la kumshukuru Mwenyezi Mungu sana. Tumekuja na wachezaji 22 na wote mpaka kwa wakati huu Wako sawa, wako sawa. Na kama unavyofahamu katika mchezo huu sheria zinaruhusu wachezaji 20 kuvaa, wachezaji 20 kuvaa. Kwa hiyo katika wale 22 mwalimu atachagua 20 ambao watakuwa wamevaa, na katika wale 20 atachagua 11 ambao watakuwa wanakwenda kuanza jukumu la kutufufia na nafasi kwenye mchezo wa leo, na wale wengine 9 wawe tayari muda wote unapotakiwa kwenda kutoa msaada waweze kutoa msaada.
Taarifa inaeleza kwamba hawakuwa na mpango wa kuonyesha mchezo huu. Ilikuwaje na wakati mnakwenda kwenye kikao?
Kimsingi kama unavyofahamu hizi hatua za awali kila kitu CAF wanaachia wenyeji. Kwa hiyo kuonyesha au kutokuonyesha ni matakwa ya timu wenyeji, sawa, kwa maana host team. Lakini pia unavyofahamu mpira ni biashara, pia ni biashara. Kwa hiyo hata wao wasingependa kuona kama mpira wao unaonyeshwa bila kupata chochote. Kwa hiyo naamini ilikuwa ni masuala ya kibiashara na masuala ya makubaliano ya kimkataba, kwa sababu kama mwanzo walikuwa wameingia na makubaliano na television ya Libya kutaka kuonyesha mchezo, lakini kama unafahamu television za taifa ile si biashara, ile ni huduma. Kwa hiyo inawezekana kiasi ambacho labda wenyeji walikitaka kikubwa sana kwa television ya Libya imeshindikana, lakini Mungu ni si Asumani, wamefanya taratibu zingine, wamewapata kampuni nyingine. Kwa hiyo hatuchukulii kama kulikuwa na kitu chochote tofauti, lakini tunaamini kwamba ni biashara na biashara inatakiwa kwamba kuna win to win situation. Sawa bwana, wewe toka huko enda kwa pale, tukutane pale, tufanye biashara. Kwa hiyo kimsingi ni hivyo, tushukuru kwamba mechi itaonekana. Basi alhamdulillah.
Shukrani sana basi.
Asante sana.
Kila la heri.
Amin.
Mtazamaji, ni Abbas Ally huyo mratibu wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, tukizungumza naye kuelekea kwenye mchezo wa jioni ya leo ama usiku wa leo nyumbani Tanzania, itakuwa majira ya saa 2 za usiku. Kila laheri kwa taifa la Tanzania, lakini kila laheri kwa mnyama Simba Sports Club, mkalo wa mawindo, Wekundu wa Msimbazi Simba. Mimi naitwa Alhaji Zuberi Mputa kutokea Tripoli, niko tayari kukuarifu taarifa, ripoti, habari na matukio yote kuelekea kwenye mchezo huu wa kombe la shirikisho barani Afrika.